Tukio la kuporomoka kwa ghorofa katika soko la Kariakoo limesababisha majonzi makubwa katika familia mbalimbali. Sasa miongoni mwa familia ama tuseme miongoni mwa watu ambao wamepoteza maisha ni dada huyu katika picha hii anaitwa Mary, ambaye ndugu zake ama watu wake wa karibu walimwambia Dina Marious aposti kwa sababu alikuwa bado yupo chini na awasaidie kwa namna moja au nyingine kupaza sauti pia naye aweze kuokelewa. Sasa usiku wa Jumanne hii akawa ametumiwa ujumbe huu kuhusiana na kifo cha Mary, ambapo ame screenshot hii akisema, kwa masikitiko makubwa sana natoa taarifa kuwa mwenzetu Mary hatunaye, mwili wake umepatikana. Tumeomba sana lakini Mungu ametujibu kwa namna hiyo ambayo kibinadamu si rahisi. Hakika inauma mno, inauma sana, ila hatuna cha kufanya. Mary wetu. Picha yake ndio hiyo hapo, pia akawa ameiweka. Na Dina Marious hapa akaandika, poleni sana kwa kuondokewa na mpendwa wenu, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kuna huyu hapa ambaye ni mtu wake wa karibu kabisa ambaye anaitwa Nei 108, ambaye yeye alikwenda, nadhani ilikuwa ni jana, kwa ajili ya pale ambapo ghorofa hilo limeanguka ama limeporomoka, na akakutana na hawa ni waokozi hawa ambao walikuwa hapo, na akawa ameandika, tulikesha usiku kucha tunakutafuta Kariakoo na mahospitalini tukijua utatoka ukiwa hai, na simu yako ilitupa faraja, kumbe ulikuwa unatuaga. May your soul rest in peace. Kwa hiyo inaonekana Mary pia alikuwa anawasiliana na watu wa karibu kama ikiwemo huyu Nei 108 ambaye amethibitisha kifo chake vile vile. So watu wana comment hapa kwa majonzi makubwa. Da Maria, nilikusalimia Ijumaa usiku saa 1 jamani, ulikuwa unapiga story na wenzio, leo haupo. Da, kifo ni fumbo kwa kweli. Mungu akupumzishe dadangu, Mungu akupunguzie adhabu ya kaburi. Mwingine anasema, do jamani, poleni sana, may her soul rest in eternal peace. Oh, my God, niliona kwa Dina, poleni familia na marafiki na ndugu zote, Mungu awape faraja katika kipindi hiki kigumu. Mungu awape faraja wote waliopoteza ndugu zao katika janga hili. Kwa wengi hapa wanampa pole huyu Nei. Na kwenye ukurasa wake sasa pia wa Instagram, ambao of course picha yake ya mwisho Mary aliposti mwaka 2022, haikuwa active sana, lakini watu wamekuja hapa vile vile wakicomment, pumzika kwa amani, I'm speechless, da pumzika kwa amani dada, Mungu akupiganie Maria utoke salama. Mwanzoni kabisa wakati haijawa confirmed hii. Hizi ndio picha zake, lakini ile picha ambayo Dina ameshare pia ni hii hapa, na pia kuna posti za, kuna comments za watu, poleni sana familia ya Mary, Mungu amwepushe na amweke hai, atapatikana. Hii ilikuwa ni before haijawa confirmed. Kwa hiyo picha zake kama ndio hivyo unavyoona. Think huyo alikuwa ni baba yake, rest in peace dad, kumbuka baba yake ambaye ndio hivyo tena, naye sasa amefariki kutokana na hili janga la Kariakoo. Kwa hiyo Mary Maria kama ambavyo alikuwa anajiita kwenye Instagram ni miongoni mwa wahanga pia wa tukio hili la Kariakoo. Basi Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, pamoja na wale wengine wote ambao pia nao wamepoteza maisha katika ajali hiyo ya Kariakoo.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.